Kinachofanya watu wafanikiwe hata waendelee mbele sio pesa walizonazo, ni ule uwezo wa kutunza hata kile kidogo Mungu anachowapatia. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Nifuatilie tu hatua kwa hatua na utobaki kama ulivyokuwa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 anasema, haleluya. Tuko wote hapo? Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 anasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamkabidhi bustani ya Eden ailime na kuitunza. Wakati niko namuomba Mungu nyuma huko, wakati niko namuomba Mungu kwa habari ya kwa nini maisha ya watu wengine hayaendelei, kwa nini watu wengine wako pale pale miaka hadi miaka, vitu haviendi, vitu vinakataa, vitu vinagoma, mambo yaendi, mambo yamekataa.
Amina.
Nikana muomba Mungu, Mungu akawa amenipa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ufunuo huu unatoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Ukinielewa vizuri kwa uwezo wa Mungu utasaidika. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 anasema Mungu akakabidhi bustani ya Eden kwa mwanadamu ili ailime na kuitunza. Siku zote Mungu anapokabidhi kitu mikononi mwako, ana matarajio mawili kwako.
Amina.
Kwamba utakilinda hicho kitu na kukitunza. Siku zote Mungu anapokabidhi kitu mikononi mwako, kwa habari ya hicho kitu kukitunza, kwa habari ya hicho kitu kulindwa, inakuwa haimo mikononi mwake tena. Mungu anapokuwa amekabidhi kitu mikononi mwako, kwa habari ya hicho kitu kulindwa, kutunzwa, kuendelea kuwepo, iko mikononi mwako.
Amen.
Sasa Mungu anapokuwa amekabidhi chochote mikononi mwako, ni afya, watoto, ni mke, ni mume, ni biashara, ni pesa, whatever, chochote Mungu anachokikabidhi mikononi mwako, kwa habari ya usalama wa hicho kitu kulindwa na kutunzwa na hicho kitu kuendelea kuwepo na kuendelea mbele, inakuwa haipo mikononi mwa Mungu tena.
Amen.
Inakuwa mikononi mwako.
Amina.
Kwa Mungu alimwambia Adamu, ninakukabidhi bustani ya Eden, kazi ya kuilima na kuitunza bustani hii haiko mikononi mwangu tena, iko mikononi mwako.
Amina.
Manake bustani hii ikikanda, nisione matunda, nisione inazaa, watu waje waharibu, sio kwangu tena. Wajibu wako utakuwa umeshindwa namna ya kuweza kulinda kile Mungu alichokupatia.
Amen.
Na leo nitakuonesha, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba hivi ulivyo nalalamika maisha yako hayasongi mbele, sio kosa la Mungu.
Amen.
Ni kosa lako mwenyewe.
Amina.
Nisikilize kwa makini utaelewa. Sema amina nzuri hapa.
Amen.
Sema tena amina nzuri hapa.
Amen.
Tatizo la watu wengi, nimekuja kufuatilia kwa neema Mungu anayonipa kwa kadri ambavyo nazifuatilia, lakini pia kiroho vile Mungu anavyonisaidia. Tatizo la watu wengi sio vitu, sio kwamba Mungu hawapagi vitu.
Amina.
Tatizo la watu wengi sio kwamba Mungu hawabariki. Tatizo la watu wengi sio kwamba Mungu hawapi fursa. Tatizo la watu wengi sio kwamba Mungu hawapi wasaidizi, hawasaidii maisha. Tatizo la watu wengi, vitu Mungu anavyoviweka mikononi mwako umeshindwa kuvitunza na kuvilinda.
Amen.
Tukihesabu toka mwaka uanze, ni connection ngapi zimeingia mikononi mwako na zimepita, sasa hivi maisha yako yasingekuwa hivi yalivyo.
Amina.
Tukihesabu ni pesa ngapi Mungu ameziachilia mikononi mwako toka Januari inaanza mpaka sasa, ni hela nyingi sana.
Amen.
Tukihesabu toka mwaka unaanza, ni wasaidizi wangapi Mungu aliwaleta maishani mwako, leo hii maisha yako yasingekuwa hivi yalivyo.
Amina.
Kwa ni vingi Mungu ameviruhusu vije mikononi mwako.
Amen.
Lakini kwa nini maisha yako yako hivi yalivyo? Ni kwa sababu umeshindwa kuvilinda na kuvitunza.
Amen.
Ndio maana leo nimekuja kukuombea.
Amina.
Mungu akupe neema ya kulinda na kutunza kila anachoweka mikononi mwako.
Amen. Amina.
Lakini zaidi ya hapo, tutazidi kupokea vingi, tutazidi kutamani vingi, tutazidi kutaka vingi, na Mungu alivyo mwaminifu ataleta, lakini maisha yetu yatabaki kuwa vile vile.
Amen.
Kwa nini? Mungu anachohitaji, Mungu akisha kabidhi kitu mikononi mwako, anatarajia kuona unakilinda na kukitunza.
Amina. Amen.
Niliwahoji swali moja juzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikamwambia Mungu amekupa huduma leo hapa. Hapa wengi tunapokea miujiza, si ndio?
Amen.
Hapa wengi tunapokea neema. Hapa wengi tunapokea uponyaji.
Amina. Amen.
Huduma hii Mungu aliyokupa, ambapo ndo unapokea miujiza yako, unapokea uponyaji wako, unapokea neno linalokusaidia kusonga mbele. Wewe kwa nafasi yako unailinda vipi hii huduma kuhakikisha inaendelea kuwepo na inaendelea kusimama na kusonga mbele ili uendelee kupata huduma ile unaoipata? Sasa wengi watu wazi vile vitu Mungu alivyotupatia, ni namna ipi tunafaidika navyo na ni namna gani tuweze kuvilinda ili maisha yetu yaweze kusonga mbele.
Amina. Amen.
Kwa maisha ya watu wengi, si kwenye uchumi, si kwenye vitu, hayaendi mbele si kwa sababu Mungu haruhusu vitu kuja kwako.
Oh yes. Amina. Oh yes. Amen.
Hayaendi mbele kwa sababu vile Mungu anaruhusu kuja kwao, hawajui namna ya kuvilinda na kuvitunza.
Oh yes. Amen.
Lakini ukimwomba Mungu leo hii, ukapata neema na nguvu na uweza wa kuweza kulinda kile hata kidogo kinachoingia mikononi mwako, ukakilinda na kukitunza, utashangaa maisha yako yanainuka siku hadi siku.
Oh yes. Amina. Amen. Oh yes. Amen.
Umenyamaza hapa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hii huduma ili isonge mbele, kupata wageni kila siku haitotusaidia.
Yes.
Okay, yes, mambeni nyote hapa. Ngoja nionyeshe kitu hapa. Ngoja nikuoneshe kitu kinachoendelea kwenye maisha yako. Sogea hivi. Sogea tu hivi. Mungu awabariki. Ngoja nionyeshe kitu kinachoendelea kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu hapa Gaitan leo ni mgeni kaja. Tunaelewana?
Amen.
Amekaa kaa tu. Afu kesho Gaitan anafanyaje? Anaondoka.
Anaondoka.
Ondoka sasa Gaitan. Njoo hapa. Huyu kesho mwingine tena anakuja anafanyaje? Anakaa.
Anakaa.
Hivi ni vitu vipi Mungu anavileta kwenye maisha yako?
Amen.
Baadaye huyu anafanyaje? Anaondoka. Beatrice naye sasa ni biashara nyingine hiyo Mungu amekupa, inafanyeje? Inakaa.
Inakaa.
Alafu kesho inafanyeje?
Inaondoka.
Inaondoka. Na huyu tena anakuja, ni kitu kingine Mungu amekileta kwenye mikono yako.
Amina.
Nacho kinamaliza kinafanyeje?
Kinaondoka.
Kinaondoka. Sasa unaona hivi vitu vingine vimeshindwa kujaziliziwa.
Amen.
Si kwa sababu Mungu hajaleta baraka.
Amina.
Si kwa sababu Mungu hajakupa vitu.
Amen.
Ila umeshindwa kulinda ulichokuwa nacho.
Amen.
Ndio maana mambo yako na maisha yako yanaendelea kuwa vile vile.
Amina.
Usiniambie toka Januari Mungu hajakuletea wasaidizi.
Amen.
Usiniambie toka Januari Mungu hajakupa connection.
Oh yes.
Usiniambie toka Januari Mungu hajakupa hela.
Amen.
Usiniambie toka Januari Mungu hajakupa fedha.
Oh yes.
Kuna mtu naongea naye hapa.
Amen.
Lakini kwa nini maisha yako ya hivyo alivyo, umeshindwa kutunza kile ulicho nacho?
Amina. Amen.
Ngoja nikuoneshe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Gaitan, wewe ndio ulikuwa umekaa hapa. Huyu amekuja amekaa hapa. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Ametunzwa. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Anakuja mwingine pia naye anakaa hapa. Analindwa, anatunzwa. Ndivyo Mungu anavyotaka.
Amen.
Anakuja mwingine tena, ni wewe ulikuwa umekaa hapa. Anakuja anakaa hapa, anatunzwa, analindwa. Anakuja na mwingine naye anakaa hapa, analindwa, anatunza.
Amen.
Maisha ya huyu mtu yatafanikiwa, anataka hataki.
Amen.
Kwa hata kama kitu Mungu anacholeta kwenye mikono yako ni kidogo, lakini kwa sababu unaweza kukilinda na kukitunza, kikija kingine juu yake, kikija na kingine juu yake, ndio unaanza kuona maisha ya yule mtu yanaongezeka na kuongezeka.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Lakini leo kama unapata hichi kinaondoka, kesho unapata hichi kinaondoka, kesho kutwa unapata hichi kinaondoka, miaka hadi miaka maisha yako yataendelea kuwa yale yale. Utamlaumu Mungu, utalaumu wachungaji, lakini kiukweli ni kwa sababu umeshindwa kulinda na kutunza vile Mungu alivyokupatia. Nimekuja kuangalia hata matajiri waliofanikiwa. Kinachowafanya wafanikiwa hawa watu matajiri hawa sio pesa walizonazo. Kinachowafanya wafanikiwe, wameweza kulinda vile vidogo walivyonavyo. Kuna watu hapa hata upewe milioni 100 sasa hivi ukabidhiwe mikononi, baada ya miezi, hata sio miezi, baada ya mwezi ukija kuulizwa, unaweza ukakuta hata hizo milioni 100 haziko mikononi mwako. Lakini tajiri akapewa milioni 1, utashangaa baada ya mwezi unakuja unakuta tayari amefanikiwa. Kwa kinachofanya watu wafanikiwe hata waendelee mbele sio pesa walizonazo, ni ule uwezo wa kutunza.
Hata kile kidogo Mungu anachowapatia, kinapokuja kingine kinaongezeka juu ya kile, kinapokuja kingine kinaongezeka juu ya kile.
Amen. Amen. Amen.
Unaona maisha ya yule mtu yanaendelea mbele kila itwapo leo. Leo ninakuombea neema ya kutunza na kulinda kile kinachoingia mikononi mwako.
Amen.